Karibu tena mtazamaji, ambapo sasa tunaingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Naona jumbe zenu zimemiminika kwa wingi hapa studioni, ambapo nimeuliza tu swali muda mfupi uliopita na naona kura zenu ni nyingi, ambapo leo tumeuliza, je, unaunga mkono ukeketaji unaotekelezwa hospitalini? Asilimia 17 mnasema ndio na asilimia 83 mnasema la kufikia sasa. Je, unaunga mkono ukeketaji unaotekelezwa hospitalini? Asilimia 17 mnasema ndio, asilimia 83 mnasema la. Dr. Emeje Moses anasema naunga mkono, na Hashion Njoroge anasema madhara yake ni yale yale mahali popote utakapofanyiwa. Kwenye 22155 mwingine anauliza anayepinga kutahiriwa katika hospitali huyo ni mtu amepitwa na wakati. Huyo ni Mweti Patrick amesema yeye anaunga mkono. Mwingine anasema siungi mkono kamwe, na ikiwezekana hospitali hizo zifungwe. Huyo ni Justin kutoka Naivasha. Mwingine anasema siungi mkono manake haistahili. Huyu ni Dan kutoka Machana anasema asante sana kwa kipindi, shukran sana pia kwa kutizama. Jukwaa la KTN News, mbona madaktari wanaoruhusu ukeketaji wasichukuliwe hatua kali na serikali kama vile kufutwa kazi ama hospitali hizo kufungwa? Huyu ni Mbutu akisema kwamba anatizama akiwa eneo la Gataka. Shukran sana kwa kutizama. Unaona kuna kauli tofauti kuhusiana na hali hii ambapo wengi wana, ama wacha nitaanza tu nawe daktari kabla sijakuuliza hali iko vipi katika mazingira yako.
Mbalimbali.
Daktari, kuna tofauti yoyote kati ya ukeketaji unaofanywa na wale matabibu wa kienyeji na wale wataalam kama nyinyi? Nikija kwako nataka msichana afanyiwe ukeketaji, kuna tofauti?
Hakuna tofauti kwa sababu madhara ya ukeketaji kwa akina mama ni yale yale. Na hata ikiwa ni mtu anafikiria kwamba akienda hospitalini atapunguza madhara ile inafanyika immediately kama kuvuja damu sana ama kupata infections, kwa sababu daktari atampa madawa ya kupunguza matatizo hayo, lakini madhara hata ya baadaye ni yale yale.
Lakini wengi walikuwa wakiangalia wanasema wale matabibu wa kienyeji kule mashambani labda hawakuwa wanajua, hawakuwa na ule umahiri kuhusiana na kitendo hiki, hawakuwa na ujuzi kuhusu kitendo hiki. Sasa kinafanyika na wajuzi, watu ambao wamesoma, wale ambao wamehitimu, kwamba hali ni tofauti, kwamba wale wanajua jinsi ya kuzuia yale madhara ambayo yanatokana na ukeketaji.
Ningependa kusema kwamba hakuna tofauti kabisa kwa sababu hata madaktari ama wale ambao wamesomea mambo ya matibabu, hakuna somo la aina yoyote kuhusu ukeketaji katika medical school. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba daktari ndiye anayefaa kushinda kuliko yule mwanamke ambaye hajasoma.
Naam, nitarejea kwako muda si muda uweze kutueleza ni kwa nini mmeamua sasa kama madaktari kujitokeza kulaani kitendo hiki, mbona sasa? Lakini kwanza tumhusishe Daktari Susan Chebet kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hali iko vipi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Hali ni vile nilikueleza mapema ya kwamba ukeketaji inaendelea sana sana kwa wasichana wadogo, na hiyo tunalaani sana, lakini sasa imevuka kiwango kwa akina mama. Tuko na akina mama ambaye wamelazimishwa wenye walikuwa hawajakeketwa zamani wakiwa wasichana, ndio sasa wanarudishwa kwao wakeketwe. Mpaka saa zingine akina mama kama hawa wanasema heri wenyewe wajitafutie namna ya kukeketwa ili wakae kwa nyumba zao. Na saa zingine ni inachangiwa na utamaduni mingi ambaye saa zingine bwana anataka kuhusika na namna ya kuendelesha utamaduni kwa jamii, na saa zingine utamaduni kama hiyo inafanya saa zingine inazuia bwana yake ihusike mpaka bibi amekeketwa, na hiyo sasa imechangia sana.
Naam. Na utamaduni huu ni kama nini? Ni nini hicho ambacho yule mzee anataka kwamba kinamlazimisha mke wake aende atafute mbinu za kufanyiwa ukeketaji ndio apate?
Labda hata anataka uongozi. Akitaka kuongoza labda awe politician, mtu ambaye anataka kuingia kwa siasa, ama saa zingine vijana wanapashwa tohara, anatakikana asaidie kazi mahali pale, so huwa wanasuiliwa na wenye wanaendelesha hiyo kazi.
Naam, ndiposa uwe kiongozi. Sasa imekuwa kwamba lazima mke wako atahiriwe ndio keketwe ndio uruhusiwe kuingia katika uongozi.
Yeah. Yes. Yeah. Iko wengine wanafanya namna hiyo.
So labda tutaendelea kufanya research tuone utafiti tuone kama ni kiwango gani, ni akina mama kiasi gani ambaye wanafanya hiyo ama wanafanyiwa.
Lakini wao wenyewe hao kina mama wanasema nini? Kwa nini ufanye hivyo ili mtu aweze kuingia katika uongozi?
Si wanataka kuhifadhi marriage yao, wanataka kukaa kwa nyumba yao.
Mbona ufanye? Wa jamani, hicho ni kipya, mimi sikuwahi kujua kwamba mambo kama hayo yanafanyika.
So iko inaendelea.
Kwa hivyo sasa visa hivyo vimeongezeka kwa sababu uchaguzi mkuu ndio huu unakaribia. Ndio sababu sasa wanawake wengi sasa ndio wanalengwa.
Utasikia sasa vile wanafanyiwa, ingawa inafanywa na siri sana. Inafanywa na siri sana, hata huwezi jua. So mama peke yake anaenda kuhusika, alafu anarudi nyumba yake.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeturudisha nyuma tena kama taifa, kwa sababu tulidhania kwamba kuna hatua ambazo zimepigwa katika kupunguza visa vya ukeketaji katika jamii.
Sana. Yeah. Yeah.
Sasa vimeingizwa masuala ya siasa yanachangia pia katika ongezeko la visa vya ukeketaji.
Yes, inachangia. Yeah.
Na wanakwenda wapi hawa kina mama kufanyiwa ukeketaji?
Labda wanaita huyo wanaita daktari lakini si daktari, labda ni nurse, labda ni huyo mwenye anazalisha watoto, midwife. So anakuja kufanya, alafu anafanya na kwa siri sana, alafu anarudi kwake. Huyu anabaki nyumbani akiendelea na kazi yake. Sasa hutajua.
Kina mama sasa wamejitolea mhanga, wanasema wanaweza kufanya chochote ili walinde mabwana zao na ndoa zao.
Yes. Wanalinda mabwana zao na ndoa. Ndoa ni kitu ya muhimu sana, so wanachunga hiyo.
Jamani, sijui mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na matukio haya mapya ambayo tunayaona kuhusu ukeketaji? Hata sijui nitasema nini sasa. Na watu katika jamii, na ni jamii zipi haswa ambazo zimeathirika zaidi kando na jamii ya Elgeyo Marakwet?
Usiseme. Tuko na wachache kutoka Elgeyo Marakwet, wengine ni Pokot, wengine ni Baringo huko, unasikia Kipsigis pia huko. So ni vikundi mbalimbali. Yeah, lakini si community yote, si jamii yote ambayo inahusika na hiyo. Ni moja moja, lakini ukienda kuangalia inachangia sana.
Naam. Na unapozungumza nao kama kiongozi wa jamii wanakuambia nini?
Yeah. Hawataki kutoa hiyo maneno nje. Wanafanya kwa kisiri, na labda ukiuliza huwezi ambiwa ukweli, lakini utapata hiyo report.
Naam.
Yeah.
Na kuna wale wanaokwenda mahospitalini kukeketwa ama wanatumia tu mbinu za kitamaduni?
Iko imegawanywa mara mbili. Iko wenye wanaenda hospitali sana sana ni akina mama hawa, kwa sababu wanataka kujificha, na wasichana sana sana labda kwa sababu wanalazimishwa, wanafanywa labda kwa msituni humu humu, na saa zingine wanafanywa kama mtu wa hospitali ameitwa akuje afanye huko ndani. So hiyo ni shida sana. Na kitu ingine inachangia ni pesa. Madaktari hawa si madaktari vile, ni nurses ama clinical officer ama midwife ndio wanatumia hiyo kupata pesa.
Naam.
Nasikia msichana mmoja analipa shilingi 1,000. So akiwa na wasichana 20, hiyo ni 20,000.
Na wamama
Wamama ni namna hiyo tu.
wanalipa tu 1,000 kwa kila mmoja.
Na mama anajilipia, hakuna mtu analipia, yeye anajilipia yeye mwenyewe.
Wanajali kuangalia zile huduma ambazo wanapata kama ni sawa, kwa sababu sijui vile bidhaa ambazo zinatumiwa kama ni sawa, ni salama kwao.
Hawaangalii hizo.
Mradi tu ufanyiwe.
Haja yao ni kufanyiwa.
Na unapoangalia umetueleza kwamba imegawanyika kwa vikundi. Ni kina nani wale ambao wanakwenda hospitalini na ni kina nani ambao wanafanyiwa kwa mbinu za kitamaduni?
We saa zingine wenye wamesoma kidogo, saa zingine wako wanahusika na watu wa dini wa kanisa. Unajua kanisa lazima wafiche. Kanisa hairuhusu. So wanafichana wanaenda kufanywa hospitali. Na tangu makanisa ipinge tohara ya wasichana ama ukeketaji, ilienda kwa sababu ilikuwa napinga uchafu na nini na shida yenye inatokea kwa ukeketaji. Kutoka 1970, 1980 mpaka 1990 mpaka sasa imefifia kidogo. Ilienda hospitali full time. So walikuwa nalete watu wa hospitali nyumbani wafanye hiyo, na ilikuwa official, si ati ilikuwa nafichwa, lakini imefichwa tu siku hizi.
Naam. Naam.
Especially siku Kama tumepata hii act ya 2011 ya kuzuia ukeketaji ya wasichana. Lakini zamani ilikuwa naendelea bila mtu kujali.
Naam.
Yeah.
Sasa wale wamesoma ndio wanaokwenda mahospitalini, wale hawajasoma ndio bado wanatumia zile mbinu za kitamaduni.
Wanatumia huko.
Daktari, mbona mmejitokeza sasa kulaani kitendo hiki?
Tukiangalia katika hata dunia nzima, Umoja wa Mataifa umelaani ukeketaji wa kina mama na hata ukeketaji ambao unafanyika hospitalini. Alafu pia World Health Organization. Alafu tukifika hata hapa Kenya unapata kwamba kwa miaka iliyopita ya juzi juzi medicalization ya ukeketaji umezidi kuongezeka.
Naam.
Asilimia inazidi ikiongezeka. Kwa hivyo inamaanisha kwamba watu kulingana na vile watu wanazidi kuelewa mambo ya ukeketaji na athari za ukeketaji, unapata yule ambaye ameshikilia utamaduni sana anafikiria akienda hospitalini atasaidika kuliko akienda kwa mkeketaji.
Na kwa viwango unasema 41% ya visa hivyo vya ukeketaji vinafanyika katika hospitali za humo nchini.
Exactly.
Na ukilinganisha na yale mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki, je, unaweza kuweka Kenya katika nafasi gani?
Kenya inawezekana kuwa iko katika nafasi ya tatu kwa sababu pia vile ninasema imeenda ikiongezeka kwa mambo ya ukeketaji hospitalini, lakini pia kuna mataifa mengine ambayo ukeketaji ni kwa kiwango wa juu zaidi na pia medicalization pia iko katika kiwango cha juu zaidi.
Kwa hivyo nafasi hii ya tatu ni bara zima la Afrika, si ukanda wa Afrika Mashariki.
La Afrika. La Afrika.
Kenya iko nafasi ya tatu.
Yes.
Naam, na ni hospitali zipi hizi ambazo zinatekeleza ukeketaji? Ni ilifikia wapi kwamba watu wakaamua kwamba waende hospitalini na ni hospitali za aina gani? Je, kuna wanakuja Kenyatta kufanyiwa ukeketaji?
Sidhani kuna wale wanakuja hospitali zile kubwa kubwa, lakini utapata hospitali ndogo ndogo kule jijini ndio wanafanya zaidi ukeketaji wa aina hii.
Hawezi.
Alafu pia mara nyingi wanaita daktari kama ama ni nurse aje nyumbani ama clinical officer afanyie nyumbani, lakini pia hiyo ni medicalization ya
Nyumbani.
Naam.
ukeketaji.
Na kwa wale wanaofanya hospitalini inafanywaje? Kwamba ni unaingia theater, tunajua kwamba upasuaji unafanyika katika theater. Je, wanapelekwa kwenye theater ama inafanyika vipi hasa? Nataka kuelewa.
Mara kwa mara itafanyika katika tu emergency ama minor theater, kwa sababu ni procedure ambayo haichukui muda. So utapata tu daktari utaingia katika ile minor theater, akufanyie procedure, akudungie dawa ya kupunguza uchungu, akupatie dawa ya kuzuia tetanus, akupatie ma antibiotics za kuzuia infection, na akishamaliza utapumzika kidogo uende nyumbani. Lakini kama vile daktari mwenzangu anasema, hata msichana akipelekwa hospitalini hatapelekwa ati anapelekwa kukeketwa.
Naam.
Itakuwa labda msichana ni mgonjwa na malaria, wacha tumpeleke aonekane na daktari.
Yeah.
Alafu kule ndani wamezungumza na daktari, so daktari atafanya pia kichini chini.
Naam. Ametueleza kwamba ukitumia mbinu za kiasili unalipa 1000, hospitalini wanalipa pesa ngapi?
Siwezi jua kwa sababu hata tukifanya research tuulize madaktari hawatakubali kwamba wao wanafanya,
Hawatakubali kusema.
Hawatasema.
hawatasema.
Na ni madaktari wenzako. Ilifikia wapi kwamba mkagundua kwamba madaktari humu nchini wanatekeleza ukeketaji katika mahospitali? Mlijua vipi? Na nyinyi kama ni baada ya kugundua kwamba ni madaktari wenzenu wanaofanya hivyo, ilikuwaje?
Katika hii center tunafanya research sana na tumefanya hata research baseline survey ya counties tofauti tofauti, kaunti 5 Kenya hii. Na katika hiyo research tunapata kwamba matokeo ni kwamba kuna madaktari ambao wanafanya ukeketaji. Madaktari kumaanisha wale matabibu, iwe ni nurse ama ni clinical officer. So kutokana na research watu wanatueleza kwamba kuna mambo kama hayo yanatendeka.
Na katika jamii, wewe ni mjuzi daktari, wewe Susan, wewe ni mjuzi katika masuala ya kijamii. Inakubalika kwamba ukifanyiwa hospitalini pia bado inakubalika kwa zile tamaduni ambazo jamii ambazo zimeshikilia utamaduni bado inakubalika, ama wanachagua kwamba wewe umefanyiwa hospitali, wewe umefanyiwa kupitia mbinu za kiasili?
Hakuna, hawachagui, bora imefanyika. Kama ni hospitali, kama ni nyumbani, kama ni msituni, yote bora ukeketaji imefanywa. So hawajali hiyo, hawana shida.
Na mnapowauliza wanasema nini haswa ambacho wanataka? Kwa sababu tumeona kampeni nyingi zikienezwa, unaona kwamba kuna wasichana wanaofariki, lakini sasa unaona kwamba imeongezeka ikafikia kwamba matukio ya kisiasa ndio yanasababisha ongezeko la ukeketaji. Wanasema nini?
Wanatimiza hiyo utamaduni yao. Wanasema saa zingine wako na belief zingine yenye Wanaweza sema msichana asipokeketwa saa ile siku ile anazaa mtoto, huyo mtoto labda anakufa.
Mm.
Na generally wanasema kwa social environment, wanasema mtu ambaye hajakeketwa kama ni mama, hata kama ni mama mzee, bado ako mtoto.
Mm.
So hakuna mtu anataka aitwe mtoto kama amekuwa mzee kama mimi.
Mm. Naam. Na
Alafu pia nikichangia katika hiyo swala, kuna sehemu tumekuwa tukizungumzia mambo ya ukeketaji katika hiyo community Kenya hii, na ukeketaji wa akina mama umeongezeka tangu mwaka wa 2007 na 8 wakati wa post election violence.
Mm. Mm.
So kuna vile wanapata association na wakati huo, na vile ulivyosema kwamba masuala ya kisiasa, mambo ya mwanamume kutaka kuwa kiongozi,
Yeah.
Mm.
hata kama ni kule kwenye community, inaonekana kwamba ni kitu cha maana sasa kwa mwanamume.
Mm.
Ama wakati wa vita, wanaume wale ambao walikuwa na wanawake wamekeketwa ndio walikubaliwa kwenda kupigana na ile community ingine wakati wa
Na wengine.
Mm.
Yeah.
post election violence.
Mm.
Wale wengine waliachwa nyumbani na akina mama na watoto, ama walikuwa katika laini ya nyuma.
Naam.
So unapata ni kitu ambacho kinafanya mwanaume anahisi kwamba hataki kupitia mambo kama hayo.
Mm.
So wanaume pia wamepatia wanawake wao pressure sana ili wakeketwe, kwa sababu huwezi jua mambo gani yatafanyika baadaye, labda watahitajika kuwa viongozi katika masuala ya vita.
Haya, ni makubwa haya. Tupokee simu kutoka kwa Edwin akiwa kaunti ya Meru. Hujambo? Edwin, hujambo?
Sijambo.
Naam, shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Meru, nasikia visa hivi vya ukeketaji vimeongezeka sana. Maoni yako ni yepi?
Baadhi ya watu wanaendelea kushiriki katika ukeketaji. Halo.
Naam, nakupata Edwin.
Sasa daktari, nimewasikiza na baada ya kuwasikiza naona hasa hawatupei adhari, wanasema tu adhari alafu hawaelezi zile adhari za ukeketaji kwa wasikilizaji, ili tupate kupata hizi adhari kama njia moja ya kupigana na ili suala la ukeketaji.
Naam.
Kisha na kuna zile jamii hasa ndugu zetu kule kaskazini ambao labda wanachanganya na dini, wanatajia labda katika Uislamu wanasema ni suna. Je, tunaweza wasaidia kivipi na ili watu katika zile jamii ambao labda kiwango cha wale wanaoshiriki ni wengi sana watasaidika kivipi? Nafikiri huo ndio mchango wangu kwa sasa.
Naam, shukran sana Edwin. Shukran sana. Tulikuwa tunataka kwanza tuangalie historia kisha tuangazie athari, lakini ni muhimu sana umetajia, tutaangazia athari za ukeketaji. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Josiah. Josiah akiwa kaunti ya Nairobi. Hujambo?
Sijambo.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi kuhusu mada yetu ya leo?
Mi ile swali tu nilikuwa nataka kuuliza maana yao madaktari kutoa
Naam.
Hello, KTN.
hiyo clitoris na kushona ni nini maana yake sasa kama wataishona?
Samahani. Si uliza tena, sijakupata Josiah.
Nauliza wakati watu wanakata hiyo clitoris. Hello.
Naam, nakupata.
Kwa nini wanashona tena? Kama ni opening walikuwa wanataka iwe kubwa, si ikae hivyo yenye hivi ilivyo.
Shukran sana Josiah ya Nairobi. Madaktari hapa studioni watakujibu swali hilo, na tuanze kwa kuangazia kabla hatujaangazia hizi athari, nilipowasikia nyote wawili tangu tulipoanza, mmekuwa tu mkisema mwanamume ndio apate kuwa kiongozi, mwanamume ndiye anataka kuwa sijui nini. Ni kuhusu mwanamume au ni kuhusu tamaduni? Ni kumridhisha mwanamume au ni tamaduni? Tufafanulieni tujue tofauti, kwa sababu kila mmoja wenu amekuwa akitaja tu mwanamume ndiye apate hiki, mwanamume ndiye afanye hivi, mwanamume ndiye aonekane kiongozi. Ni kuhusu mwanamume ama ni kuhusu tamaduni?
Siwe kwanza unajua mwanaume ni msema kwa nyumbani na kwa community, kwa jamii.
Mm. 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 Mm.
So kila mtu tunaangalia mwanaume vile anaendelesha kazi.
Mm.
So kama yeye anakuja na kusema anaona ya kwamba ni mzuri Wanawake wakeketwe, si kila mtu atakubali, na mwanaume na utamaduni wanaenda pamoja.
Naam. Kwa hivyo ni sana kumridhisha mwanaume.
Utamaduni sana.
Utamaduni na mwanamume, lakini sana sana ni kumridhisha mwanaume.
Utamaduni kumridhisha mwanaume, anajitolea.
Mwanamke anajitolea ndio kumridhisha mwanaume. Sijui sisi wanawake iwapo wanaume wanaweza kufanya mambo kama hayo kumridhisha mwanamke, sijui iwapo wanaweza kufanya hayo. Mtazamaji, muda si muda tutarejea katika kipindi hiki ambapo tunaangazia athari sasa.
Hatujui.
Athari za ukeketaji ni zipi? Usiende mbali.